Pale. Sasa namkabidhi mzee. Asante sana. Kazi kwako.
Msumi kazi. Wewe basi wewe utapiga maneno na mimi napiga maneno tutakuwa tumemaliza. Sasa tunakwenda kupeleka rasmi kwa mwenyekiti na mimi nitasema nitatoa yenyewe kila mahali tunaingia mara kwa mara. Anza. Anza.
Ndugu waandishi, nadhani tutufanya tukutane hapa linafahamika na si lingine
Kwani hakuna funguo pale? Funga.
kubwa. Tumekutana hapa leo katika kutekeleza matakwa ya katiba yetu. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hii ni fomu moja ya ugombea wa nafasi ya urais wa klabu yetu ya Yanga. Kwa maana hiyo basi mimi nimemwakilisha kwa sababu yeye mwenyewe amesafiri, yuko nje ya nchi kikazi, akaniambia si mzee Msumi, naomba wewe unifikishie fomu yangu kwa wahusika. Kwa maana hiyo mimi nitaichukua hii nitaipeleka kwa mwenye dhamana anapokea hizi fomu za klabu. Lakini kumwakilisha kwangu engineer sio kuna maana kwamba wanachama wengine wa Yanga hawana haki wala fursa. Kila mtu mwenye haki anaogizi kizi vigezo vya katiba yetu. Maana sifa ya kwanza mwanachama anakuwa na sifa ya kupiga kura na za kugombea. Najua na kuna wengine pia watajitokeza ili jahazi letu liende mbele. Yaani mimi sija kwa sina mengi zaidi, kwa ufupi ni hayo nataka kuwafahamisha.
Jamani, habari za saizi. Kwa ambao mnanifahamu, naitwa Fredrick Mwakalebela, ambao ni mwenyekiti makamu wa klabu yetu pendwa ya Young Africans. Na kama mnafahamu, sasa hivi tuko kwenye mchakato mzima wa kuelekea kwenye uchaguzi, watu kuchukua na kurudisha fomu. Kwa kifupi niseme kwamba mimi dhamira yangu haikuwa ya kuweza kuchukua fomu katika msimu huu. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu tumeona jinsi tulivyoipokea Yanga katika kipindi kigumu. Na tumefika na Yanga katika kipindi hiki cha neema ambapo tunategemea kupokea makombe matatu kwa nyang'anya wapinzani wetu. Hatuwezi kusema kwamba sisi kama uongozi tumefikia pale peke yetu. Kuna watu waliokuwa nyuma wakitusaidia kutufikisha pale, tukisaidiana nao. Tuliacha milango iwe wazi, tufanye nao kazi, na matunda wanayanga wote wanayaona. Kwa hiyo mimi leo hii nimekuja hapa kwanza kuaga rasmi wapenzi na mashabiki wa klabu Young Africans kwamba sitagombea, lakini pili kikubwa, hatukuwezi kwamba Yanga tuache kama watoto yatima. Ndio maana leo nimekuja kuunga mkono jitihada zote za Engineer Hersi Said kugombea nafasi ya urais wa klabu yetu ya Young Africans. Wote mnatambua, especially nyinyi waandishi wa habari, ni lini umewahi kuona Yanga inacheza engineer hayupo? Ni lini mmeona Yanga ikitembeza bakuli? Ni lini mmeona Yanga ikifanya usajili mbovu? Kwa ndio maana sasa kuna watu ambao wamekuwa wakitusaidia. Mmojawapo ya key person, yani mmojawapo ya watu muhimu katika kuhakikisha kwamba Yanga imefika hapo, basi Engineer Said Hersi kama hutamtaja utakuwa unamkosea haki. Kwa ningependa kutoa wito kwa wanachama wote wa Yanga ambao wanapata nafasi ya kupiga kura, basi nafasi yao ya kuweza kumpa mgombea huyu kura ya kuweza kuiongoza klabu yetu. Ni kijana, ni msomi na ana uwezo, na tumeuona kwa macho, hatutakiwi mtu atuambie. Wote ni mashahidi kwamba wameona na wanafahamu fika kabisa kwamba ana mchango mkubwa kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote, kwa maana ya washabiki, wapenzi na wanachama wetu kwa kutuunga mkono katika kipindi hiki mpaka tumefikia hatua hii, na tuseme kwamba ipo siku tunaendelea kuitumikia Yanga kwa namna nyingine.
Watu wanasubiri kuona Engineer Hersi saa ngapi anarudisha fomu ili waweze kufurahi naye. Hapa mbele yetu huko mama dada yetu naye yupo hapo kwenye hii shangwe. Tunataka kujua kwanza mambo vipi dada?
Safi hali.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Nasa Suleiman Ule.
Ambacho amekuwa naye klabu ya Yanga unamzungumziaje?
Fanya?
Unamzungumziaje Engineer HERSI kwa kipindi ambacho amekuwa ndani ya klabu ya Yanga?
Kwanza katutoa kimasumasu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ampe uzima, Mwenyezi Mungu azidi kumweka. Tangu tulipotokea mpaka kufikia hapa. Haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu amweke sehemu nzuri sana kushinda hapa alipomweka.
Engineer HERSI amechukua fomu ya kugombea urais, lakini wapo watu wengine ambao wanatajwa kuchukua fomu, watu kama kina Mshindo Msolla. Endapo Mshindo Msolla atachukua fomu kugombea urais, unavyoona nyinyi kwenu nani ambaye anaona nafasi?
Sisi tawi letu kwanza linakuwaga na msimamo, sisi hatuyumbi. Sisi tunaondoka na yeye. Hersi. Ndo manake.
Kwa hiyo ni kama vile tunaweza kusema engineer kama vile kashapita kabla ya kuchaguliwa.
Inawezekana ikawa hivyo kwa sababu kila mtu anamzungumzia yeye. Kwa sababu sio kitu kidogo, tulipotokea huko tumepata misukosuko mingi, lakini baada ya kuingia yeye mtoto wa watu kapambana na mpaka sasa anapambana. Kila mkoa yupo kwa ajili ya Yanga. Kwa nini tumwache? Hatuwezi kumwacha, tutapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini inasemekana wazee ndo wamemtaka, wamempendekeza, yeye mwenyewe hajataka kugombea, kama wamemforce. Unajua kumlazimisha mbuzi kunywa maji.
Hajalazimishwa, na yeye pia anapenda kuwa kwenye klabu hii kwa sababu yeye mwenyewe mwanachama, yeye mwenyewe anapenda mpira tangu zamani, hii ni klabu yake tangu zamani. Kwa hiyo mapenzi yake ndio mfanya achukue fomu ili ajaze ili agombee. Na sisi kama wanachama, kama kiongozi, kama mimi kiongozi pale shapita bila kupingwa katika tawi kwangu. Kwa hiyo sina sababu ya kukosa kumpa kura.
Jina lako nani mwana?
Fresh kaka. Mimi naambia.
Nani jina lako?
Jina langu naitwa David Jarusi.
Bwana, ni shangwe la nini hapa?
Hapa kuna kuja kumsindikiza mgombea wetu Engineer HERSI.
Nani? Engineer HERSI endapo atachukua kiti cha urais, unahisi nini atakifanya ndani ya klabu ya Yanga?
Yatafanyika mabadiliko zaidi haya. Zaidi haya.
Hebu mzungumzie Engineer HERSI kidogo ambavyo unamfahamu.
Engineer HERSI kwangu mimi naona mtu sahihi. Engineer HERSI kwangu mimi naona mtu sahihi. Atatupeleka mbali kimataifa zaidi.
Haina noma baba.
Kimataifa zaidi.
Haina noma baba.
Kwamba tunamkubali katika uhamasishaji wake mkubwa sana katika upande wa klabu ya Yanga pamoja na matawi, na ndio maana tunakuja kumsindikiza ili kurudisha fomu yake, kwa sababu huyu ni mtu muhimu sana kwetu sisi wana Yanga, kwa sababu na kutokana kama atapita yeye, natumaini kwamba anaweza akatembelea nchi yote ya Tanzania pamoja na matawi ya Yanga pamoja na klabu.
Naamini kile ambacho amekifanya kwa kipindi akiwa kama mfadhili msimamizi wa GSM anaweza akakifanya akiwa kama rais.
Amekifanya vitu vizuri sana, tena vikubwa sana, na ndio maana tumemkubali ujio wake na uchukuaji wake wa fomu na urejeshaji wake wa fomu, na tumekuja kumpa kampani ili kwamba kuonekana kwamba sisi wana Yanga tupo na wana matawi ya Yanga tupo nchini Tanzania.
Mwenyekiti Mshindo Msolla anaenda kumaliza muda wake Mshindo Msolla, na yeye ndo anaweza akawa mwenyekiti ambaye anaenda kuwapa ubingwa wa FA au ubingwa wa ligi kuu. Endapo atachukua fomu kugombea urais, hapa Engineer HERSI, hapa Mshindo Msolla, mnampa nani wanachama?
Sisi hatuwezi tukasema kwamba Mshindo Msolla ni mbaya. Mshindo Msolla tunakubali kwamba kwa mambo aliyofanya na mpaka alipofikia tunashukuru sana, isipokuwa uongozi ni vijiti vya kupokezana, na ndio maana tunapenda kwamba na injinia naye ashike kijiti ili aweze kuongoza.